Shukrani mtazamaji kwa kuendelea kuitegea KBC Channel 1, na kama kawaida unatazama Kudzacha, na wakati huu tumefikia wakati wa sehemu ya mduara wa Maliwaza, sehemu ambayo kila Ijumaa tunajadili masuala tofauti yanayoathiri jamii kwa njia moja au nyingine, na tuweza kupea maoni, kuweza kukosoa. Na bila shaka mtazamaji, leo kwenye studio kama kawaida niko na kikosi kizima, watu wa mkuu tu. Tuanze na Bi Maliwaza.
Nimeshukuru nimeamka salama, isipokuwa tu mvua ndio matatizo. Tuombeaneni bwana, hii mvua inaweza kutupeleka Thika dakika moja.
Pole. Haya. Abdalla, mambo?
Naam. Aisee, ujambo jamani?
Sijambo.
Mzima?
Ni mzima.
Hata hivi nashukuru Mungu jamani. Japo nilivyosema mama ni ukweli, mafuriko yamezidi. Hata asubuhi nikija leo nimenyeshewa, ndio maana yake nikavua socks. Sasa sikuwa nayo, nilikuwa nazo.
Sio tulikuwa na socks.
Nimenyeshewa, nikaloa.
Pole.
Asante.
Aniwahi.
Rashid alidhani live haitaisha.
Hata sikuwa likizo, nilikuwa off kidogo tu.
Off tu kidogo. Kupumua hivi.
Bas. Angalau kula kula, unajua Nairobi hauli nazi. Sababu kwende Mombasa ukale nazi.
Nairobi nakula nini?
Mashakura.
Mashakura. Na mtazamaji
Vya maji.
Rashid anatuonea, lakini mtazamaji, karibu kwenye mduara wa Maliwaza, na bila shaka tunaomba Mungu aweze kuwafariji familia ambazo zimeweza athirika na mafuriko ambayo yanaendelea kote nchini, na kama serikali ilivyosema tuweze kuchukua tahadhari wale ambao wanatakiwa kuondoka katika maeneo ambapo yako karibu na mito ili kuweza kuepuka madhara yanayotokana na mafuriko. Na hii leo mtazamaji, kwenye mduara wa Maliwaza tunazungumzia swala zito sana, ambapo tunauliza ni kweli kuwa kuna bibi ama mke wa kula mali ya mume na kuna bibi wa kujenga boma. Kuna yule ambaye kazi yake alikuja tu hapo kukula pesa na mwingine ni wa kujenga boma. Na nitaanza moja kwa moja na Bi Maliwaza. Kwanza kabisa, unakubaliana tu kuwa kuna mke wa kukula mali na kuna wa kujenga?
Kawaida hiyo kwanza. Sasa tangu pale awali walikuwa, lakini hao wazee wenyewe ndio hufanya mambo yakienda msege mnege.
Hao ndio wanaamua wewe ni wa kukula pesa.
Wasipotosheleza mahitaji yao, unangoja nini? Unangoja kujitafutia pajero mwenyewe.
Abdalla, mama. Leo mama ameamua.
Unajua, kwa kusema kweli, Nancy, katika maisha ya ndoa, Mungu aliumba mwanamume na huyu mwanaume akaumbwa ya kwamba awe kichwa cha familia, naye kichwa hizi simama bila shingo. Mke aliumbwa kuwa shingo kusaidia mwanamume kwa mambo mbalimbali. Sasa jamani, kuna baadhi ya wanawake baadhi yao wengi tu. Hata kuna msemo huwa inasema kwamba ukitaka kufilisika kama wewe ni mwanamume, jihusishe na pombe na wanawake. Vitu hivyo vinaweza zikakumaliza haraka sana. Sana sana wakasema wanawake, sio mwanamke, wanawake, kumaanisha kwamba wakati unataka kuoa inafaa uchukue darubini uangalie kwamba mimi nataka kumuoa nani.
Si mwanamke.
Kuna kujua mtu na kuna kumfahamu mtu. Sasa wewe ikiwa umemfahamu mtoto wa kike ya kwamba mimi nimekufahamu, umekuja kama hapa, umeona binti ana mwondoko ya tausi, anang'arang'ara, anakaa kipepeo, ukasema kwamba basi huyu mimi namuoa. Ndio umuoe tu sababu umemfahamu kwa mwondoko, ako kama njiwa na nini, lakini haujamjua. Hujui ya kwamba chimbuko chake, kitovu chake alikotoka ikoje. Wewe utamchukua umweke kwa nyumba. Kwa mfano kama huyu ni kibriti ngoma, hata kusaza nakwambia kwamba atakuboronga huyu mtoto, atakukura huyu mtoto, amekuja kukufyonza kama nzige, nakwambia kwamba utabaki wewe, ubaki mifupa tupu. Hapo ndo utasema kwamba huyu jamaa alienda kutafuta mke ama alienda kutafuta wale wa kumsaidia kukula hela zake. Kwa hiyo Mwanamke kama hawezi akakusaidia katika maombi, hawezi kukusaidia katika kuendeleza. Ikiwa amekuja anaona kwamba wewe hauna pesa, hauna mali, akusaidie ya kwamba katika hiyo hali unalala kwa chini katika tandarua chini, hauna hata kiti. Huyo ndio mke, avumilie hivyo hivyo, akusaidia kuombee, muinuke pamoja. Lakini hakija yeye anakuuliza mwanzo una gari, anakuuliza mwanzo wewe unaishi wapi, anakuuliza mwanzo wewe ya kwamba jamani wewe unafanya kazi gani, unafanya kazi wapi. Huyo sio mke, huyo ni kibriti ngoma, amekuja kukufyonza, atakufyonza kama kupe, nakwambia atakuacha hivyo hivyo. Lakini ukipata yule kienyeji, mtoto ambaye hataki kujua ya kwamba wewe wafanya kazi wapi, anataka kukujua ndani kabisa, sio kukufahamu, anataka kujua ndani kabisa ushirikiano yako na Mwenyezi Mungu ikoje. Jamani, usimwache.
Umesema kienyeji, kwa hiyo kuna wanawake ni kienyeji, wengine ni broilers.
Umesema
Mwanamke kizunguzungu, baba atakupa kizunguzungu yenyewe. Lakini mwanamke kienyeji, ukiweka dagaa hapo hana shida, ukiweka matembere hana shida, atakula matembere, hana ajali, akwambia, akuulize kwamba wapi mafuta kukaanga, wapi nini, mimi nataka TV, mimi nataka, akikaa kwa nyumba ni makucha hivi. Hapana, kienyeji ni ule ajali, yeye atajipaka mafuta ya ng'ombe, anatoka naenda zake ajali.
Hilo ni swala lingine tutakujia baadaye.
Wewe ndio
Kwa
Umemcheki eh?
Manake amemchoma choma.
naona mahali anaelekea.
Amemchoma choma Nancy. Abdalla, wewe tuheshimiane.
Wacha tuende kwako Rashid. Bi Maliwaza alikuwa amesema kuwa swala la wanawake kuja, ambao unasema kuna bibi wa kukula na kuna bibi wa kujenga, ni wanaume ambao wanawafanya wanawake wa hivyo. Unakubaliana na hilo?
Kidogo nitatofautiana naye kwa sababu huwa kuna msukumo pia kutoka kwenu nyinyi kama wanawake. Ndio, mi kila siku anamwambia mama, sisi waume wapo wazembe, na ukizembea utazembelua.
Na.
Wapo wazembe, sikatai, kwa sababu leo hii ni jambo la kusikitisha kuona kwamba mke wako ambaye umemtoa kwao hakukosa kitu, alafu unakuja unakaa tu wamwacha tu hivi hivi. Kina Abdalla watapita, na wakipita wawaona walivyojaza.
Ndio hivyo sasa.
Watampeleka Paris Olympic, alafu itakuwa mambo mengine. Lakini Nancy, kujibu tu mada ya hii swala, ni kweli Nancy, kuna wanawake wanaojenga na kuna wanawake wanaobomoa, na Abdalla ameiweka vizuri. Leo hii Nancy, mwanamke wa kujenga ni yule ambaye Nancy anakuthamini wewe kama mumeo, anajua wazazi wako, anajua ndugu zako, anawaheshimu vile anavyotaka wewe uwaheshimu wake. Mwanamke wa kujenga Nancy ni yule ambaye kama Abdalla alivyosema, amesema mboga moja hapa alikuwa sijawahi kuila kule Tanzania, niliitisha chakula nikauliza kama naweza pata cabbage ama sukuma, wakaniambia wana mboga inaitwa matembele. Sasa sikuijua ni nini, wakanionjesha ikawa ni tamu, nikamwambia basi mweza niekea. Kuna wanawake Nancy leo hii anavyosema Abdallah, ukipika mpaka kuwe na mafuta, tena iwetaka mafuta aina fulani. Sasa kama sina huo uwezo. Kuna wanawake Nancy, yeye kupika hataki kupika sababu ya makucha, kila siku mpeleke mahali.
Kucha.
Sasa hizi ambazo tunatumia kupeleka kule, okay, sikatai, mara moja inawezekana mpeleke mahali yote, lakini hizi zote tunazozifanyia vile tungekuwa tunazitumia mahali, tungekuwa tumeendelea, lakini sivyo. Kuna wanawake wabomoaji, yeye kila wiki anataka umnunulie nguo, hataki hata simu. Hii ni simu kubwa, lakini haitaki, anataka simu zaidi ya hii, kama si kubomoa nini. Na ndio wanawake wa kizazi cha leo, ila kizazi cha kina mama umesikia mpaka mheshimiwa anaambia mama, mama, siendelei Nancy.
Bi Maliwaza, acha nikuje kwako. Kuna wanawake ambao wamewekwa kama, nitasema kama wake wa pili ama bibi wa pili. Kwa mara nyingi hao wanaonekana hao ndio ambao walikuja kula pesa. Na utapata mara nyingi utaambiwa wewe wa pili ndio ulikuja kula pesa.
Hao wa pili
Sababu dhana ya Kiafrika ni kuwa mke wa kwanza ndio wa kujenga na mke wa pili ndio kina Rashid wanasema ni wa kubomoa, mara Abdalla hapa anasema ni wa kukula tu. Maoni yako ni yapi? Kwa sababu kumbuka pia huyu labda ni mke tu pia ashaolewa, lakini anaonekana kama yeye ndo alikuja kula mali.
hapo hapo anajitetea. Naambia mwanangu leo amejitetea sana, lakini ngoja nikwambie Nancy, Waswahili wasema ukishikapo shikamana. Kwa hivyo wewe ukioa, shikamana na mke wako. Mimi umenioa leo hii, mimi napika, ukija kule wewe umetoka umeshiba.
Si amekula kwa mke wa kwanza?
Si mke wa kwanza kwambia, oh, tulikuwa kwenye genge letu, tulikuwa maskani, basi katika kupita pita Abdalla akatuambia tuingie mali, tukala nyama choma. Unanyamaza. Wafikiri atadhania nini? Wakati kama huu Sisi tuko wengi, wao wako kidogo.
Ni ukweli.
Siku ya pili ende afike kule alipata, mimi mume wangu natamani, nataka gora leso ama nataka hii. Bwana wewe angalia maisha. Wewe saa yote tu wataka, wewe wataka. Anatoka na kwenda zake. Akirudi jioni tayari yeye ana ya kuku amebeba, ana nini anabeba, analeta nyumbani. Mwanamke ni kitu kimoja, sisi ni kama watoto wadogo, tunataka tudekezwe, tunataka tulewe na madili kabisa ya uke ni nini, ndio wasitufukuze kutoka nje.
Yeah.
Mimi leo nikija ni umepika, kama ni hiyo sukuma, kama ni ugali, tukae chini tule na wewe. Wanaume wenye kujenga nyumba zao huenda hata maskani, lakini ikifika time ya kula anarudi nyumbani kwake, wanakula na familia yake wakicheka, anaambia natoka kidogo, nimemwacha bwana Abdalla. Hawa sasa wakienda wakija tu asikia akiteuka, siku mbili wamuona na kitani, wewe utangoja? Na wewe pia ni binadamu, una roho yako ijakinai, roho yako bado hata ehe, na wewe umeletwa labda ndio mume wako wa kwanza, uja kwenyu ndio wala, lakini unaambiwa unapoolewa unakuja kwa maisha mengine mapya.
Utaanza kujifunza kukula.
Sasa utajiuliza tofauti ya mimi kuwa kwetu na tofauti kuwa mimi nimeolewa iko wapi? Manake kwetu labda ndio nikuangila hizo dagaa, naja kwa mume wangu ndio apige jasho, atoe jasho anionyesha, anambia mimi najua kwenyu mlikuwa mkila vizuri labda nini, lakini mimi nataka mke wangu unenepe ukitoka pale nje nipate sifa. Kuna mtu hata akija mwanaume anakataa kufanya introduction kwa bibi yake, kwa marafiki.
Kwa nini? Ameparara.
Hata tuiachie hapo. Kwa sababu kweli Abdalla, tuongee kinagaunaga. Unakuja ukija mwanamke shingo ndio mfupa unatokeza, wewe kitambi kiko kule. Jamani, picha tu inajitokeza mwenyewe. Wewe kwako mbanifu, wewe kwako utaki kuchumia, wewe kwako utaki kukaa ndani ya meza, utaki kukaa kwa mduara na watu wako mule pamoja.
Model. Model.
Unaona mwanaume kama ule sasa utamchukulia vipi Nancy? Leo akija na laki yake moja, nice. Wacha Abdalla hiyo asema. Hata ito.
Abdalla.
Akija kama sina TV kama za wanawake wengine, si kila leo mimi nikitembea kwa mwanamke roho yangu ya wamnyonge, nikifika kwa Doti anambia mimi mume wangu alichoka na remote ile kila siku ya kubonyeza, ameniwekea touch.
Mama yangu.
Kwa mama umetaja Doto kanikumbusha ule Gladys pale. Acha tu.
Amefanyaje?
Wacha sasa ndio hivyo, umeona vile wewe umetamani ukasema mwache Doti, kuna Gladys. Sasa ndivyo hivyo mkituweka ndani ya nyumba, mawazo kama yale huja. Leo nitajiuliza Doti kanishinda na nini? Mimi namenyeka Rashidi wangu labda na mashati matatu, na ng'ang'ano usiku watu wote wanalala na yafua na yatundika, asubuhi nampigia pasi akivaa mpaka mtu amuuliza hii kwani wewe mashati ulinunua dozen moja? Anasema yeye, na kumbe ni mke wake kuchanganya vile nyumba ionekane kuna mke bora ndani. Lakini sasa hawa wanaume wametuachilia. Wewe ukija kila siku ukitembea ukienda chama ndivyo hivyo. Vile Abdalla ameleta hapa vizuri kabisa, umepaka mafuta ya ng'ombe. Wenzako akipita watu wanukia, sema udi gani? Oh, Rashidi alikuwa Zanzibar kaniletea mume wangu bwana. Hawezi taka mimi nitoke kama buibui langu alijafukizwa. Unaona? Nancy pale utapanga nini ndani ya nyumba? Kila kitu wewe utakula. Na kusema ati bibi wa pili ndiye wenye kufanya ati wanaambua na kuja kula. Wenyewe ndio ushindwa kuweka mabibi wa kwanza, wakastareheka, wakatosheka, wakawa wana matamanio ya kuona Abdalla kapita na kuona leo Rashid hajaniwekea onyama juu ya meza. Unaona? Na mwanamke yoyote ukitaka ajenge mkinaishe roho yake. Wanawake sisi tunajua kupenda na tunajua kulingana na shida na tunajua kuishi na shida. Lakini mwanaume akija, wewe unajua unaishi na shida, yeye akuonesha zidi kwa shida.
Wacha nikuje kwake kwanza Abdalla.
Naam.
Kama wewe umenioa kama mke wa pili ama umeoa msichana kama mke wa pili, ulikuwa labda na mke wa kwanza.
Naam. Naam. Naam.
Tunaangalia ile picha ni kama kulikuwa na mke wa kwanza ambaye ndiye anasemekana kuwa yeye ni wa kujenga, na wewe umeoa mtu kama mke wa pili.
Naam. Naam.
Kwani matarajio yako ilikuwa wapi kama kwa nini tena akuje kujenga na yeye ulikuwa na ule wa kujenga tayari?
Mimi hapa nitakwambia vizuri sana. Wajua Hata mababu zetu tufuate mkondo, maji yafuata mkondo. Ndio maana yake unaona mafuriko yanakuja, maji yafuata mkondo.
Yabomoa.
Yabomoa, yafuata mkondo, yabomoa.
Yabomoa.
Ikipata kitu ambacho iko kwa mkondo inaenda nayo, lakini maji yafuata mkondo.
Boa likibomoka hayafati mkondo.
Yakibomoa yakipita.
Mababu zetu kuanzia zamani. Hata kuuliza Rashid, Rashid babu yako alikuwa na wake wangapi? Uliniambia wanne. Unaona? Aliniambia wanne.
Ona vile watongozana ndio washikilie baada.
Unaona? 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 Sasa hii kitu ambacho
Kwa hivyo yeye bado amebakisha.
dini inamruhusu vizuri sana.
Sawa.
Ni dini inamruhusu. Sasa mababu zetu walikuwa na wengine wa sita, wengine unapata babu ana wake 6, 7, 9, 10, 11.
10 hata 10.
Unaona? Sasa katika kizazi hichi kuna kitu inaitwa utovu. Unajua hamjui kwa nini kitovu inakatwa na inazikwa kule kule ulikozaliwa. Hicho kitovu ikumaanisha ya kwamba huku ndio chimbuko chako. Na sasa utakuja kupata kwamba babu yako alikuwa na wake wawili. Wewe hiyo damu imekufuata. Kwa nini wewe ulinyoka? Kwa sababu ulikotoka babu awali nyoka.
Awali nyoka.
Kwa hivyo alilaani chochote kile ambacho mnakula ashaweka hadharani mule hii. Sasa utakuja kupata kwamba kuna zingine ya kwamba unapata kwamba mke wako ambaye umeoa akusaidia kuomba, mume wangu, wengine ukiwaona kuwa kipofu, lakini mimi unitazame unione vizuri.
Lakini mke huyo atakuombea tu.
Naam.
Hapa swala ambalo tunasema ni kukula. Mimi nimekuombea wewe, umepata, unafanya kazi zako vizuri.
Unabarikiwa.
Kwa nini tu nisikule pesa zako bila kuniambia wewe kazi yako hapa ni kuja kula pesa?
Umebarikiwa.
Ni makosa makubwa sana kwa sababu mke wa pili katika kizazi hichi ukipata msichana tunaita siku hizi sasa mke wa pili nyumba ndogo.
Nyumba ndogo.
Unaona? Nyumba ndogo, ukipata nyumba ndogo yeye kuna kitu inaitwa anashindana na mke mkubwa. Kwanza atakuhoji, unaona? Sisi wajua, sisi tujue tulifanywa vipi. Ushaona mtoto wa kike ushakuwa bumbumbu. Sasa kuna maswali zingine anakuuliza, kumbe anajua, anataka kujua vile unakoishi, anakuuliza una gari. Wewe unadhani kwamba gari, anakuuliza unipeleka nayo nyumbani. Wewe hapo hauna gari, utamdanganya na gari mimi. Sema hapa kuna pesa. Anakuuliza mmjengea mkeo, unaosuache mkeo ateseke na nini? Ule nishanunua shamba, nimemjengea mahali fulani. Hapa kuna pesa. Kwa hivyo ule ashapiga hatua. Kwa hiyo mimi hapa nisiingie kwa hii ndoa. Kitu nifanye ni boronge upi jamaa. Pesa nipate pesa nyingi, mimi nijenge kivyangu. Hata nikimaliza tupulia kule, mimi sijali. Unaona? Sasa hii nyumba ndogo amejua kwamba yeye sio mke halali. Anajua kwamba yeye utamtumia umwache. Sasa yeye ametangulia kwa akili.
Yeye yuko biashara.
Yeye ako kwa biashara. Kama kuna jamaa anaitwa Ali kutoka hapa Machakos. Alisema kwamba tafadhali mama uzungumze na hawa manyumba ndogo, kwa sababu alisema kwamba hawa manyumba ndogo kuna jamaa nyumba ndogo imemfukuza jamaa anakwamilia kwake kazini. Unaona? Ndio wanawake
Ati nyumba ndogo anafukuza.
Lakini si ni wanaume ndio wanaotafuta nyumba ndogo?
nyumba ndogo unakuja na nini kwa nyumba, atakusimamia hapo. Alafu unajua wanawake kuna damu wanakuloga wewe mwanaume hujue umelogwa. Unaona? Sasa kila kitu akisema wewe unatoka kule unalia, unasema kwamba jamani nitaenda wapi nifungulie mlango? Nakwambia inatendeka. Wewe ukipata mshahara yote utaweka kwa meza hapo anachukua.
Amna.
Ndio maana yake
Hiyo ni urogi kweli?
anakuloga kimapenzi.
Si ndio basi hajakuloga.
Si ndio, si ni wewe uko pale.
Si sasa ndio anakuliwaza mume.
Hataki mahaba. Yeye anakudanganya kio na kupatia mahaba, na si mahaba, anakuloga kimapenzi. Wewe ukitoka hapo unasema kwamba huyu nyumba ndogo huyu amekaliwa chapati. Chapati kitu gani? Si chapati. Amekuhoji wakati mmekaa chini na kuhoji pole pole, anajua kwamba huyu anafaa afanyiwe kitu fulani. Pesa itabunjujika, haitatiririka, itabunjujika. Unaona?
Buju buju buju.
Wewe unaenda unachukua loan. Loan zote unakuja na mwaga hapo. Wakati kutoka hapo unakuja kujikuna kichwa, mama yangu nimefanya nini? Sasa kwa hiyo unakuja kupata kwamba nyumba ndogo nyingi sana ni ya kuvunja, kuharibu na
Hakuna.
Rashid.
kubomoa.
Nakataa.
Abdalla ametuita warogi.
Wajua nyumba ni
Namuuliza swali Abdalla, amekuja vizuri sana. Umesema vizuri, nyumba ndogo ndio anakuja kubomoa. Kwa nini wabomoe? Makosa yako wapi? Tuyachokore tuyaone. Makosa yako kwa nyinyi, mke mkubwa kama wewe mtimizii, mimi mke mdogo nyumba ndogo nitafanza nini? Nyinyi ndio mkae kwenye mduara. Mduara ni kitu muhimu sana, na wake zake kama vile sasa sisi tumekaa tutapata suluhisho. So unaona sote tuko njia panda.
Mkae wake wote wawili.
Mnakaa nyote kwa nini? Kwani sisi tulikuwa tuna baba mama zetu si walikuwa naye wake zao, si wawili wote hapo. Na hata ikiwa siku yeye hendi kulala kwa Nancy, Nancy utapika na ulete chakula kwa nyumba bibi mwingine. Makosa alikuwa wapi? Wote ni wake. Wacha mzee ale asikie utamu wa kila sufuria asifu. Nancy leo kapika chapati nyembamba, Na wewe ndio ujue kujirekebisha kule imeletwa. Lakini kusema mke mdogo anavunja, sasa tuko wengi zaidi.
Ah.
Wake wadogo wenda wapi?
Wajua kuna kitu kimoja kinajitokeza, kila mmoja ana uhuru wa maoni yake, lakini sidhani kwamba nitakapooa bibi wa pili ambaye labda ataitwa bibi mdogo ndio amekuja kuharibu kila kitu.
Rashid. Aha.
Itategemea na mimi msingi wangu ni upi, kwa sababu utakuta kwamba ndio najua wanawake mna wivu, si wengi ambao mnapenda ukewenza, hilo lipo wazi.
Yes, mduara sana kweli.
Na pia sisi waume, kitambo uje uoe mke wa pili, lazima uangalie jinsi gani ambavyo utaishi nao hao wake. Usimpendelee Nancy ukampunja maliwaza, bila shaka vitadhoka.
Na hapo
Lakini hebu turudi katika mada. Sisi waume pia Nancy tuna makosa. Kwa sababu gani?
Aha.
Leo hii ninapooa, sioi tu yule mwanamke ashakumsi si matusi kuja kulala naye ama kuzaa naye.
Aha.
Ninapomuoa yule mwanamke tunajenga familia na vile vile pia tuna goal ambayo tunaiangalia kule katika future. Lakini je, tujiulize vijana wa leo, mimi na Abdallah tukiwa mmoja wao, tunaangalia mwanamke kwa misingi kwamba tunakuja kujenga familia ama ni kustarehe? Wengi wetu tunawaleta katika swala zima la kustarehe.
Aha.
Ndiposa Nancy unaona kwamba vijana wengi wanaoa wanawake hawawajui wala wanawake, kamuona tu kwenye Instagram, kamuona tu kwenye WhatsApp profile picture, kamuona tu kwenye Facebook, basi vile alivyo amekula kunde na matembele yako sawa, akaona kwamba huyu ndio mwanamke, lakini hajui huyu mwanamke, je, IQ yake iko vipi ya kuendeleza gurudumu mbele.
Aha.
Kwa hiyo hapa pia mpaka tuangalie, ndio pale unamchukua mwanamke ndani ya nyumba, ile siku ya kwanza tunakwambia huku nitoa kwetu nje nikupikie.
Ah.
ama kunipa tabu
Ehe, huku nitoa kwetu uje unidhalilishe, mwezi mzima nunulia dera moja tu.
Kuteseka huko.
Sasa tutajenga boma letu lini? Mwanzo mimi wacha nikwambie, kama hujapata pesa kachukue loni ujenge. Okay, kujenga si nani, lakini twende step by step.
Aha. Yeah.
Mimi mwanzo, kwa taarifa yako, siishi one bedroom, naishi three bedroom tena Karen, ambapo mafuriko hakuna. Sasa wewe niambie tutaendelea wapi?
Hapo sasa
yenda mpaka Karen.
Lakini si amesha kuangalia akaona huyu Rashid nikimwangalia hivi ana pesa za kunipeleka Karen.
Sasa umenioa uje,
Kwa sababu mwanamke akwambii tu ati twende Karen na anajua hauna pesa.
so umeangalia pesa zangu ama umeangalia moyo wangu?
Lakini una pesa, kuna tatizo gani?
Nancy, kuko hivi, unajua wakishaoa kisasa vile amekuja akasema vijana wa leo ni kweli hawataki mduara. Na wakati mimi na wewe tukikaa kwenye mduara, mimi wa pili ama mimi wa kwanza, lengo letu tutakaa pale, tutaliongelelea, tutasema ndio tumewana. Kwa nini tumewana? Twataka tuishi mke na mume, twataka tuwe na familia ya watoto, Mungu akitujalia, ama tuendelee step ingine, tutoke huku vile umesema vizuri kwa kujamvua, tuende pengine. Si lazima tukae kwenye mduara, lakini nyinyi wa kileo hamtaki kukaa na wake zenyu kwenye mduara, na nyinyi wa kileo mkiulizwa wapata pesa ngapi unabana usemi.
Hataki kusema.
Na sasa kesho, Rashidi, mimi nikisikia umeoa mke wa pili na hatujakaa kwenye pahali tukazungumza tukaelewana, mume wangu una kiasi gani? Haya, na kama mimi nafanya biashara na mimi nikwambie tuna kiasi fulani, tupige tuseme tutaona mwaka ujao ukifika tuwe tumenunua gari ya biashara, yani kukuza vipaji vyetu. Sasa wewe kama utaki, kila wewe ukiguswa, saa ingine ukienda kwa mke wa pili, hata masiku za mke mdogo unazisahau. Mimi nitafanya nini?
Bila shaka mtazamaji.
Sitakula hiyo hela. Kama utaanguka, kama utakwenda na mkongojo, potelea mbali.
mama yangu
Sawa sawa, Bi Maliwaza. Na mtazamaji, unaendelea kutazama Mduara wa Maliwaza kwenye KBC Channel 1, kipindi Kudzacha. Na hivi sasa mtazamaji, tunakwenda mapumzikoni, lakini usiende mbali, tutarejea papa hapa tukiendelea kujadili mada ya leo ambapo tunauliza ni kweli kuna bibi au mke wa kula mali ya mume na kuna bibi wa kujenga boma. Usiende mbali.
inatoa stress huko.
Karibu mtazamaji, unaendelea kutazama Kudzacha kwenye KBC Channel 1. Hii leo kwenye mduara Maliwaza tukizungumzia ni kweli kuwa kuna bibi wa kula mali na kuna bibi wa kujenga boma. Maoni tofauti kutoka kwa kikosi kizima cha Kudzacha. Na nikuje kwako Abdalla Mambo.
Naam.
Rashid alikuwa amesema kuwa utapata msichana amekuja amekupata kwa your one bedroom, anasema sasa tutoke tuende Karen. Lakini kwa mara nyingi kama mimi, mtu kama mwanamke amekuja akakuangalia akaona una kazi nzuri na hivyo una hizo pesa, kwa makosa inakuwa wapi kama mimi nishajua una pesa na unaweza nihamisha kutoka hapa tuende hapa, ama unaweza ninunulia gari, kuna makosa?
Naam. Makubwa sana.
Hiyo nyumba tunaenda naenda kukodishia kule Karen, bedroom 3 ni yangu, nimeijenga.
Si ni kukodisha, watu wanaishi kwa nyumba za kukodisha, si kila mtu anajenga nyumba.
Mwanamke mzuri anatoka kwa Mungu, jambo la kwanza kwa hiyo ukijua. Jambo la pili, mwanamke ako hapo kukusaidia kuendelea. Ukipata kwamba niko na uwezo ya kukukodishia nyumba Karen, Lang'ata, wapi na kadhalika, hata London na unakula Nairobi.
Karen.
Unalala London.
Jiulize jambo la kwanza, hiyo nyumba ambayo anaenda kunikodishia ni ya kwake amejenga ama ni ya nani? Jambo la pili,
Lakini unajua si kila mtu ambaye ana ndoto ya kujenga nyumba.
basi sasa inafaa wewe kama mwanamke unipatie hiyo ndoto na
Labda nyinyi wawili wote hamna ndoto ya kujenga nyumba.
Basi hapo unisaidii, umekuja kuniboronga bure. Unisaidii. Mwanamke inafaa usaidie mwanamume. Wewe muitishe hela kama kitu kingine, lakini hizi hela elekeza hizi hela zake kwa mafanikio. Mwambie wewe, mwambie tu kwamba baby boy, birthday yako wacha nikakuonyeshe, nikakuonyeshe surprise, twende. Kienda surprise ndio hiyo.
Surprise.
Umenunua uwanja, umejenga. Na niombe baba, hii pesa uko unanipatia baby boy ndio hii. Unamuita jina akisikia mtoto wa watu.
Mwanamke achukue pesa zako aende ajenge mwenyewe.
Inatakikana hivyo.
Hiyo si kazi ya mwanamke.
Sasa hiyo ndio ametimiza ile andiko Mungu alisema mwanamke ni kusaidia. Unajua mwanamke anasoma, anasoma.
Ni msaidizi, si kazi yake si kujenga.
Unajua sisi wote sisi ni tofauti. Utakuja kupata kwamba jinsi ndugu yangu anavyomenya matonge ya sima tofauti na mimi. Mimi nagwara. Yeye anaimenya kabisa hadi anairusha juu hivi, akishika hivi unashangaa. Sasa katika pia kwa mawazo tuko tofauti. Unaona, utakuja kupata kwamba mimi nasema kwamba nimeajiriwa, nimepata kazi, na kuwa na malengo. Lakini utapata mwingine kwamba yeye akipata pesa sherehe, baby girl twende Dubai, twende nini. Sasa wewe mwanamke inafaa uelewe, ujue kwamba nimeolewa na nani. Nimeolewa na mtu ambaye pesa zake zinabujijika kwa kila mtu, kila mahali, kila pahali. Sasa kaa chini, usirekebishe mwanaume kama kana kwamba unamuelimisha kama mtoto. Lakini unaweza kuchukua ukijua kwamba anakupatia pesa vizuri sana. Pesa hizo jamani, unaweza ukaziwekeza kwa njia moja au nyingine ya maendeleo, mafanikio baadaye. Kazi hatuajiriwi hadi milele. Inaweza fika mahali tu unashtuka unapata barua ya kwamba wewe umesimamishwa kazi na hauna mahali pa kwenda. Saa hizi unaishi kwa nyumba kule Karen, watoto wanasoma katika shule za bei ya juu. Hapo utakuja kupata kwamba nashikwa na heart attack, nachanganyikiwa, nakaa kama mwendazimu. Saa hizi hata nitakugeukia wewe, niko nakupatia pesa uko unafanya nao nini? Wewe itakuramba. Sasa inatakikana kama wewe mwanamke ambaye ni mjanja unataka kunisaidia, tafuta mahali, wacha tuishi hata kwa nyumba ya room moja hivi kwa muda. Tafuta mahali, jenga, nisaidie. Hapo kutakuwa umenisaidia. Hapo hata nitasema kwamba wewe hata kabla nikuoe na ule mkubwa naona kwamba ana akili kama yako. Mwanaume wegemea mahali ambapo anapata mahaba na usaidizi na utulivu. Unaona? Mwanamke anaweza kanyang'anya mke mwenzie mume amweke kwake. Unaona, wewe ukikula matembele, umekula mlenda, umekula hapa, chukua toothpick, unakwambia toka nje, jifanye kana kwamba walikuletea nyama. Ambia mwenzako, hiyo nyama yako ilikuwaje? Atakwambia kwamba kwani ulikula nyama? Mimi letewa nyama tena minofu. Wewe jamani, kwani kuna nini? Basi mimi nitaongea na yeye akukumbuke. Kwa sababu kumbe amekula matembele. Kutoka hapo unaweza shida na mmeo, hutaki kumuona, unamrushia vitu nje, ataenda huko, katarudi huko aseme kwamba hapa ndo kuna amani. Sasa mwanamke inafaa uombe Mungu akupatie hekima. Maana yake mwanamke kazi yake kubwa ni kusaidia mwanamume apate kuendelea, ama anunue gari. Wewe unaolewa hivi na mtu ndiye ameajiriwa, unamwambia chukua loan, nunua gari. Tutakuwa tunatembea tunaenda kwa kanisa kwa miguu, napeleka watoto shuleni na
Lakini unajua wanaume wanapenda msukumo. Usipomsukuma hata nunua gari, mtatembea tu.
Sasa kwa maendeleo ile ambayo nafaa mwanamke afanye, mama ashaongea hapa mara nyingi sana. Jamani, yoeleze muelimishe mmeo, msaidie mmeo kwa njia ya mapenzi, hatua kwa hatua, atoke kwa nyumba ya kukodisha, atengeneze yake, ajenge yake. Mwambie mme wangu, ukistaafu tutaishi aje? Ukistaafu tutafanyaje? Niwekee biashara tufanye hivi hivyo hivyo. Lakini usiwe mtu, usiwe kama paka unapenda kunywa maziwa, usiwe kama mbwa kizungu unapenda kula minofu minofu. Pesa itaisha, tutaishi aje? Baadaye tutakuja kuchanika.
Bi Maliwaza Abdalla amesema kazi yetu ni kujenga tena.
Kutusaidia.
Ngoja nikwambie Nancy, hatukatai, tuko pale tuwasaidie, lakini wasaidia nani?
Asante baba.
Na.
Abdalla akija lala na wallet.
Yeah.
Payslip ujui anapata nini.
Sababu ninafanya kwa nyumba.
Yeye kila siku akitoa pesa, akikupa mtumie vizuri, sina pesa nyingine, basi utajua huyu hana pesa, tule ile iko, utajenga.
Ni ukweli.
Hauwezi jenga.
Utajenga na nini?
Ndio nakwambia wanaume wenyewe ndio wanabomoa nyumba. Sisi, wewe mkaa na mke wako, mwambie nimekuoa kwa sababu nilikula starehe, lakini sikupata mwenye mawazo. Mawazo ni bure, ni akili, lakini mawazo ndio ujenzi.
Ukweli.
Kaa chini na mume wako na mke wako, mwambie mke wangu, unajua kama hujamwanzia mwanamke yeye atanyamaza, kwa sababu anaogopa. Najua huyu akisikia mimi naongelea habari ya pesa atajua mimi ni msharati. Kwa hivyo anangoja wewe umwambie. Ni kama vile wewe umeolewa, umepata mume wako siku ya kwanza, hata mjakaa siku nyingi, unampa mapenzi yote yale ulioneshwa na somo. Atakuchukua wewe nani? Ataona huyu kumbe kitambo nifikie mimi amebene, lakini unakaa kwanza unajifanya vile umefunzwa unayo, lakini unanyamaza uone vile step ile atakupeleka.
Dada poa tu.
Mnakuona na kama ataridhia aseme labda mke wangu hajafunzwa hajafanya nini, hebu nimpeleke polepole tufike. Utajua kweli huyu ndio mtoto alifunzwa, anajua vya kuweka na anajua vya kubana. Kwa hivyo wewe mume wangu, tuko na wewe kila leo. Wewe ukitoka sina rohoni, wewe umeweka sina. Aya, mbambanyeni. Nakuja wewe unapika mchuzi wako vizuri, unangoja yaseme, unapakua unaweka. Hakuna siku atakwambia niombee tupate pesa ninunue nyama ama nini. Kwa sababu tayari nje amekula nyama. Kwa hivyo nyinyi ajue, nyinyi endeleeni tu.
Yeah.
Kwa hivyo wao ndio wao watulee sisi na sisi tuwapange, tutengeze. Mimi leo ukija, wewe ni mume wangu, unaniambia ukweli kabisa. Kukosa sio makosa na kupata si kila leo, zina msimu wake. Mwenye kukosa iko wakati wake atapata, na mwenye kupata iko siku yake atakosa.
Amina.
Hivyo viko ni Mungu ametupangia, ndio tujue kuishi. Kaa na mke wako, mwambie mimi napenda starehe, napenda kuona mipira, napenda kukaa na wenzangu kwenye makazi ya kinini maskani, napenda mke wangu. Lakini katika mimi na hela yangu na 100, wacha wewe nikupe 70, mimi niache na hii 30 yangu ya kwenda kwenye mipira, ya kwenda kufanyia vitu vyangu vile ataka. Tayari huo mume mwanamke atajua huyu mume wangu ataka nini, tujengane. Kwa hivyo na mimi ukinipa ile 70, ndasema kama yeye mwenye pesa kutafuta pesa amekwenda na 30, mimi amenipa 70. Ameniheshimu, amejua mimi ni mke wake, amejua mimi ni mama watoto wake, wacha nipange hii 70. Ndio hapo unapata, unastukizia, anakaa, anaweka pesa zake. Mume akipata kwanza, uanze vikubwa, maana ukianza vikubwa ataanza hawa hawa wanaume ndio wanatuporomosha, anaanza kuwa na wivu. Oh, siku hizi mimi nakuona Abdalla ukipita unamchekea chekea, unampokea, lakini la, kumbe ni imani yake ile aone ni jirani mwema, ni rafiki ya mume wangu, kaja na mizigo, wacha nimpokee, nimfikishie mlangoni, sio niingize mwake ndani. Utajua kweli hapo mume anakupenda. Lakini wa leo akikuona tu kidogo umebadilisha nyumba, ulitoa wapi pesa?
Bila shaka tukuje kwake Rashid. Kuna wasichana ambao ni wazuri tu, ni wasichana wazuri lakini hawana ule uwezo wa kumsukuma mwanamume aweze kujenga ama, lakini ni mke mzuri tu, ataishi na wewe vizuri, atakupikia. Ni makosa kwamba mimi sina uwezo wa kukusaidia kujenga?
Kabla mtazamaji kujibu swali lake Nancy, tunaarifiwa kwamba katika muda wowote kuanzia sasa tutakuwa tunaelekea katika ikulu ya Nairobi ambapo amiri jeshi mkuu wa vikosi vyote vya majeshi nchini Kenya Daktari William Samoei Ruto kutakuwa na sherehe ya kumwapisha mkuu mpya wa majeshi Jenerali Charles Muriu Kahariri. Kwa hiyo punde tu hafla hiyo itakapokuwa tayari tutakuwa tunakupeleka moja kwa moja katika ikulu ya Nairobi. Na nirudi kwako Nancy. Si makosa, lakini kama nilivyomwelewa Abdullah kazungumzia, unajua wanawake wako mara nyingi, unaweza ukamuoa mwanamke kwao kuko sawa na wewe mwanamume ukawa kidogo uko chini.
Ukweli. Nini?
Sasa kupitia huyu mwanamke anaweza akajenga nyumba yenu, inategemea mioyo yenu imesafishiana vipi ama mmeridhiana vipi. Lakini ndio kama ulivyosema, nimepata mke mzuri lakini hana uwezo, ni mimi mwanamume nafaa nimwezeshe, wala nisimsukume. Na sana sana watu tunasema ndoa ni mafunzo.
Yeah.
Kuna kitu Nancy mimi sijui, wewe wajua, utanifunza. Kuna kitu wewe hujui, mimi nitakufunza. Hata kama unaona mke wako kidogo IQ yake katika kukushauri kuinvest iko chini, ni wewe mwenyewe tumia hekima yako, lakini usimshambulie, usimpige, usimtukane, usimdhalilishe, usimdharau. Mpeleke tu kihekima mpaka yeye IQ yake itakuwa vizuri. Siku moja tu utakuja shtuka kikuuliza, mume wangu, uonaje tukafanya ABCD kwa sababu ya kesho yetu?
Na bila shaka mtazamaji, tukiangalia kwenye mtandao wa Facebook maoni yenu, kuna Willis Hannibal ambaye anasema anazungumzia suala lingine. Kuna Mnangat Twari ambaye anasema sio kweli, kwani wanawake wote hujitahidi. Na kuna David Mogaka ambaye yuko Baba Dogo Nairobi, anasema wa kwanza ni kigeugeu, hivyo yeye anaamini kuwa mke wa pili ndiye ataweza kukusaidia kujenga, kwani wa kwanza huwa ni kigeugeu, labda ndio maana unapata mtu anaoa mke wa pili. Na kuna Chebochok Eric.
Naam, mtazamaji, kama tulivyokuambia kwenye runinga yako unayoitazama kwa sasa, kipindi ni Kudzacha, na kama tulivyokuambia tutakuwa tunakupeleka moja kwa moja katika ikulu ya Nairobi tukuonyeshe picha za moja kwa moja.